Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, sil man qata'aka, jiunge na mtu anayekukataa, wa ahsini ila man asaa ilaika, na mfanyie wema yule mtu ambaye amekukosea, wa kulil haqi walau ala nafsika, nasema kweli japokuwa lile unaotakiwa kulisemea kweli linakuhusu wewe mwenyewe. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inayo maneno matatu muhimu sana kwetu sisi Waislamu, mambo ambayo mtu ukiweza kuyatimiza basi utakuwa na daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, ukimjua mtu amekukata, hataki undugu na wewe, hataki urafiki na wewe, hataki salamu zako, hataki kukutembelea, hana haja na wewe, basi hakikisha kwamba mtu huyo wewe unajiunga na yeye. Na jambo la pili, mfanyie wema, msamehe, mfanyie mazuri yule mtu ambaye alikukosea. Ukijua kwamba mtu huyu mimi alinifanyia ubaya, mimi alinikosea, wewe mfanyie wema, usimlipe ubaya wake. Na jambo la mwisho, kuwa mkweli, sema kweli hata kama jambo unalotakiwa kulisemea ni jambo linalohusu nafsi yako. Sifa hizi tatu Muislamu akijipamba nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amejiweka katika daraja kubwa sana. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa njema na atulipe malipo makubwa kutokana na kujipamba na sifa hizo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.